Ugeni wa wanajeshi kutoka nchini China wakiwa na wanajeshi wenyeji kutoka nchini Tanzania. Hawa ni wataalamu wa Navy, maanake ni kikosi cha majini. Mazungumzo yetu yameonyesha namna ambavyo wamejipanga kuendeleza mahusiano kati ya jeshi letu na jeshi lao pia. Lakini sisi kwa mkoa wetu nilikuwa naangalia fursa ambayo tunaweza kutumia mahusiano haya kusaidia mkoa wetu kubaki kwa salama zaidi. Kama mtakumbuka, tulikuwa na mapambano ya madawa ya kulevya, na moja ya eneo ambalo linatumika kusafirisha madawa haya ni bahari yetu. Lakini pia tuna watu wanafanya biashara kwenye bandari nyingi bubu, biashara za magendo, kuingiza mizigo ndani ya mkoa wetu na kufanya wauzaji na wafanyabiashara wanaotumia njia halali kushindwa kupata soko kwa sababu biashara ya magendo inauzwa kwa bei ya chini na kuharibu biashara halisi. Sio tu hivyo, biashara ya magendo pia inaua viwanda. Kwa kazi yangu kama mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni kudhibiti magendo na kudhibiti kila aina ya mianya inayotumika kama sehemu ya bandari bubu, na mwisho kudhibiti usafishaji wa madawa ya kulevya yanayopita kwenye bahari yetu yanayoathiri maisha ya Watanzania walio wengi, hasa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hoja yangu kubwa kwao ilikuwa ni namna gani wanaweza kutusaidia kupata boti za kisasa. Nilikuwa najaribu kushawishi watusaidieje kwenye upande wa jeshi la polisi, at least tupate boti hata kama ni used, lakini zinazoweza kutumika kwenye mwambao wetu wa bahari ili polisi wetu waweze kufanya patrol mara kwa mara. Tumeongea kwa kina na wao wameshanielekeza namna gani ya kufanya utaratibu ili niweze kupata boti na askari wetu waweze kufanya patrol katika mkoa wetu na kuhakikisha mkoa wetu unabaki kwa salama nje ya matumizi ya madawa kulevya pamoja na bandari bubu ambazo zinaathiri soko na biashara na ukusanyaji wa mapato wa nchi yetu kama ambavyo rais wetu anataka. Taendelea kuwatafuta ili tujenge mkoa wetu na tuhakikishe mkoa unakuwa salama na unaleta maendeleo na fursa sawa kwa wananchi wote wanaotii na kufuata sheria kwa mujibu wa taratibu na katiba ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
我今天上午呢，还专门会见了坦桑尼亚的国防部长和省长先生。